Ujuzi laini ambao waajiri wanaotafuta kwa waajiriwa. Unajua, mara nyingi mwajiri anapokuja kuajiri anatamani uwe na vitu fulani vya utofauti, mbali na vyeti vyako, mbali na ujuzi wako uliotoka nao shule, lakini tuna zile tunaita soft skills ambazo hizo ndo zitasababisha vile ambavyo umekuja navyo, elimu yako, degree yako na masters na PhD iweze kuwa na thamani zaidi. Sasa viko vitu vingi, lakini leo naomba nikupatie vitu vichache ambavyo ni vya msingi sana unahitaji kuwa navyo ili uweze kuongeza kuaminiwa kwako unapokwenda kutafuta ajira. Jambo la kwanza tunasema ni ubunifu, creativity. Mazingira ya kazi yanakuwa na changamoto nyingi sana. Kwa hiyo mwajiri anataka kuona ubunifu ambao unao pamoja na elimu ulionayo. Una nini cha ziada ambacho unaweza ukachanganya na elimu yako ukasaidia kampuni au ukasaidia taasisi iondokane na matatizo ambayo inakutana nayo kila siku. Ni vizuri sana ujitahidi kuwa mbunifu kwa kutumia mazingira ulionayo na changamoto zilizopo ili ubunifu wako uweze kusaidia kampuni kupiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini jambo la pili, mwajiri anahitaji kufahamu uwezo wako wa mawasiliano, communication skills. Wewe unawezaje kuwasiliana na watu wengine? Utakutana na wateja, utakutana na wadau wengine, utakutana na watu nje ya ofisi. Namna gani ambavyo unatumia mawasiliano yako kuisaidia kampuni au taasisi kupiga hatua? Mfano, wewe ni mkurugenzi, lakini kuna watu hapo ndani wanadai mishahara, watu hawajalipwa, watu wanadai bills zao na vitu vya namna hiyo, na fedha hakuna. Sasa ni swala la mawasiliano. Unapeleka vipi haya mawasiliano kwa watu wengine ili waelewe kwamba kwa wakati huo kampuni haina fedha ama kuna vitu vimechelewa vinahitaji muda fulani maalumu ili waweze kuhudumiwa? Unafanya vipi hayo mawasiliano wewe ukiwa kama kiongozi? Kwa hivyo ni jambo la msingi sana. Mwajiri anapotafuta mtu wa kuajiri, anatafuta mtu ambaye ana uwezo wa kupeleka message kwa mtu mwingine na ikaeleweka. Na jambo la tatu ni ushirikiano wako na watu wengine. How do you collaborate with your other employees? Mnashirikiana vipi na watu wengine? Unapokuwa na ofisi moja, ndani kuna mtu wa fedha, ndani kuna mtu wa utawala, ndani kuna mtu wa manunuzi, nje kuna mlinzi na watu wa huduma wengine. Sasa hivi vitu vinafanya kazi kwa kushirikiana. Huwezi ukaendesha ofisi yako kama mtu wa fedha peke yako. Lazima kwa namna fulani unatakiwa kuhusiana na mtu mwingine. Kwa hivyo unapokuwa unaulizwa maswali kwenye interview, jaribu kuonyesha namna gani wewe uko tayari kushirikiana na wengine ili mwisho wa siku muweze kuwa na kitu kimoja. Performance ya kampuni inapimwa kwa pamoja, kwa kuchukua ya mtu huyu na mtu huyu kuunganisha, unapata kitu kimoja. Sasa wewe ni sehemu ya ni component katika hiyo performance ambayo kampuni inaitafuta. Unawezaje kushirikiana na watu wengine kuleta huduma bora zaidi? Na jambo lingine ni leadership skills, sehemu ya uongozi. Unapoajiriwa leo, wakati fulani inawezekana baada ya miaka 3, 5, 10 mbele ukaja kuwa mkurugenzi mahala fulani. Waajiri wengi wanapenda kuangalia mtu ambaye anaweza kuja kuwa kiongozi katika kampuni ambayo anaomba kufanya kazi. Leo umeajiriwa pale, kuna mkurugenzi mahala fulani yupo, lakini baada ya muda yule anaweza akahama, anaweza akastaafu, anaweza akaondoka kwa namna yote ile. Wewe unatazamiwa kuja kuchukua ile nafasi. Kwa hivyo mwajiri anakuwa comfortable pale ambapo anagundua miongoni mwa watu ambao amewachukua katika kazi wako ambao wanaweza wakasimamia majukumu. Unapokuwa unazungumza, unajaribu kuomba kazi, uko kwenye interview, jaribu kuonyesha uwezo wako wa uongozi na kusimamia watu wengine. Ukizingatia haya mambo yatakusaidia sana unapokwenda kwenye interview, lakini unapokutana na mtu yeyote yule unapotafuta kusaidiwa katika eneo la ajira, itakusaidia kwa sababu ataona una vitu fulani vya pekee sana mbali na vitu ulivyonavyo ambavyo akikutumia wewe unaweza ukamfaa kwa ajili ya kuongeza manufaa kwenye kampuni yake. The world is open, look closely.